Tuko msimu wa tatu wa mbio yetu ya Clock Tower Marathon. Mbio yetu itaanzia eneo hili la Clock Tower na tutashuka moja kwa moja mpaka Pepsi. Tukifika Pepsi tutapandisha na barabara Impala kuelekea Philips. Wale wa kilomita 10 wenyewe watanyoka Sanawari kushuka mkuu wa mkoa Clock Tower, lakini mwishoni tutamalizia katika uwanja wetu wa Mgambo. Wale wa kilomita 21 wenyewe tutanyoka kuelekea barabara ya Moshi Arusha, tutaenda mpaka eneo la Mtondoruma pale tutakuwa na U-turn. Tutarudi moja kwa moja kuungana hii barabara ya Philips Sanawari, then tunarudi hapa. Lakini kilomita 5 yenyewe itaanzia katika eneo letu hilo la Clock Tower, pia wenyewe watakata hapa Kibo Palace kunyoka roundabout ya Kijenge Philips, tunaungana hii barabara ya Sanawari mkuu wa mkoa Clock Tower kurudi pia upande wa uwanja wa Mgambo. Tumeanza leo, tunazindua rasmi, lakini tulishaanza kidogo kidogo online usajili. Mbio yetu kujisajili ni shilingi 35,000 na utapata vifaa vyote kits, yani vya kukimbilia, na mwisho wa siku tutakuwa na medal ukishakimbia. Huduma zote za barabarani tumejipanga vizuri, kama nilivyosema, sisi tuna uzoefu kwa sababu sisi ni wakimbiaji, na kila aliyekimbia kwa hizo season mbili zilizopita alifurahia mbio yetu kwa sababu sisi tunaelewa na sisi ni wakimbiaji. Lakini mwaka huu baada ya mbio tunatazamia kuotesha miti, na sisi tutaomba meya wetu tushirikiane naye kwenye zoezi la kuotesha miti ili kufanikisha sasa hii Tanzania ya kijani, ikiwemo jiji letu la Arusha, pamoja na kufanya usafi, kwa sababu
Sisi kama chama cha riadha mkoa wa Arusha kupitia Clock Tower Marathon, na haya ni makala tu ya tatu, lakini tumepata manufaa makubwa sana binafsi, kwa sababu nyie mmekuwa mchango mkubwa sana katika kuendeleza mchezo wa riadha. Leo hii ukiangalia mafanikio ya mchezo wa riadha kwa taifa, lakini vile vile kwa mkoa wetu wa Arusha, tumekuwa na wanariadha chipukizi ambao wametokana na Clock Tower Marathon. Na kati ya wanariadha hao naamini hivi karibuni mmeona wanariadha chipukizi hasa kwa idadi, kwa upande wa wanawake. Sisi kwa upande wa wanawake kwa siku za nyuma tulikuwa na changamoto kubwa sana kwa ushiriki wa watoto wa kike kwenye mchezo wa riadha. Lakini baada ya mkoa wetu wa Arusha kwa kushirikiana na vilabu mbalimbali ikiwa na nyie wenyewe Arusha Runners, na tumekuwa na mwamko mkubwa, uhamasishaji mkubwa sana wa mchezo wa riadha, na sasa hivi tumekuwa na idadi kubwa ya wanariadha wa kike. Juzi tulikuwa na mashindano mbio za cross country kule Ilboru. Mwamko ule tunaoona wa watoto wa kike vile vile hata kwa jamii na kwa wazazi kwa kuhamasisha watoto wao wa kike kumetokana na maandalizi kama haya ya Clock Tower Marathon. Kwa hiyo mchango wenu ni mkubwa sana kwenye mchezo wetu wa riadha. Naomba na mimi binafsi kama chama cha riadha niwapongeze sana kwa hilo. Tumekuwa na vijana chipukizi tumewapata ambao sasa wamekuwa role model kwa kina Gabriel Gerard na kina Alphonce Simbu. Na sisi kama chama cha riadha mkoa wa Arusha tunawaahidi kwamba Clock Tower Marathon mwaka huu wanariadha wengi watakuja kushiriki kwenye mbio zenu.
Tanzania miaka ya 70, 80 na 90 tulikuwa na wanariadha wengi wakubwa, Bwana Robert Katibu anafahamu, kina Philbert Bayi, kina Suleiman Nyambui, na mimi pia nikapitia humo humo. Na sasa hivi tuna Gabriel Geay ambaye ni bingwa wa taifa wa rekodi ya marathon. Na mimi ninamuona pia mbali sana, anaweza kawa ni bingwa wa dunia, anaweza kuvunja rekodi ya dunia yule kijana. Anatokana na mashindano kama haya. Lazima ili mwanariadha uonekane, lazima umepitia maeneo fulani fulani. Kwa hiyo tumieni platform yenu hii kuhakikisha mnakuza vipaji. Cha pili, mkumbuke mji wetu ni mji wa kitalii. Kwa hiyo tumieni mashindano haya pia kukuza utalii katika jiji letu la Arusha. Na bahati nzuri inaonekana viongozi wenyewe ni wajanja, maana mmeweka mashindano kwenye peak ya tourism season. Si ndio msimu wa utalii huu? Si ndio watalii wako wengi hapa mjini? Lakini sasa mimi niwaombe watumieni hao watalii kuhakikisha kwamba wanashiriki kwenye mashindano yenu. Unajua ukiwa na mashindano ambayo ina wazungu ndani yanaonekana ya kijanja zaidi, si ndio jamani? Badala ya kuwachaji 35,000 unaweza kumchaji $35 mtalii. $35 na shilingi 35,000 ni vitu viwili tofauti.
Mimi naona sawa au ni macho yangu? Maana mtakuwa mnapiga hela zaidi, sio? Kwa hiyo tumieni platform hii katika kuhakikisha kwamba mnatumia utalii kuhakikisha kwanza mji wetu unapata income ya kutosha, kwa sababu sisi tuna kitu inaitwa utalii wa ndani, na Arusha tuna aina nne ya utalii. Utalii wa kwanza ni huu tuliozoea wa safari, ndio naoongelea hapa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.